Aha, palipo na tabasamu hapakosi jambo jipya. Furaha na bashasha zinaendelea kuonekana nyusoni mwa wakazi wa Bangal, kwani imekuwa ni miaka nenda miaka rudi katika giza, lakini hatimaye kurunzi ilifika. Kufikisha nyaya za stima kote nchini Kenya ni mradi uliozinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta mnamo mwaka wa 2015. Kwa wakazi wa Bangal, kama haikuwa siku ya ndovu kumla mwanawe, basi ilikuwa ni siku ya kipofu kuona mwezi.
Kwa hivyo leo imefika wakati mwafaka ya kuwasha stima. Nimepigiwa mara mingi sana hii pressure mingi kutoka mbunge Mheshimiwa Ali Wario. Tulikuwa na yeye juzi, ilikuwa tufungue last Friday, si mlituona hapa? Ilikuwa tufungue hii, lakini haingewezekana kwa sababu ya hitilafu kidogo ambayo ilikuwa hapo katikati. Leo mambo iko sawa, tutawasha stima kila sehemu ambayo kuna mita. Wale ambao hawatakuwa wamepata, tuko na ofisi, tutaendelea kuongezea. Kwa hivyo wale ambao wako na meters leo, kesho tutakuwa tumewasha hiyo stima. Sasa tuachane na hiyo stima ya jua kali. Sasa mtakuwa na ile stima.
Kulingana na wandani wetu mtaani Bangal, inasemekana kuwa nyaya za stima ziliunganishwa mwaka mmoja uliopita na hatimaye kusimamishwa kwa muda bila ya sababu kujulikana. Naam, siku zote ni kawaida ya mkulima kulinda shamba lake baada ya nguruwe kuzila. Shirika la kusambaza umeme nchini Kenya Power sasa inawataka wakazi wawe waangalifu, kwani wapo walaghai wanaopora watu.
Ukiona watu ambao sio wa Kenya Power ambao wanafanya shughuli katika laini zetu, tafadhalini mwasilishe aidha kwa polisi ama kwa chief ama sisi wenyewe tuko hapa.
Mradi huu unalengwa kunufaisha asilimia 99.9 ya wakazi, kwani wengi wao hufanya biashara ambazo haziwezi fanyika bila ya nguvu za umeme.
Ningependa tuweze kufanya biashara pamoja na nyinyi watu wa Bangal. Stima ni mzuri na stima ni mbaya.
Stima ni nzuri na stima ni mbaya pia. Hiyo ina maana gani? Yaani kizuri unaweza kitumia vibaya kiitwe kibaya, na kibaya ukitumia vizuri kiitwe kizuri. Ama kwa kweli faida za stima ni nyingi, lakini faida na hasara ni mandugu watoka nitoke. Yaani palipo na faida hapakosi kuwa na hasara. Mie ni toto la nyumbani, Stress Dr.